Tulikuwa tumeimaliza Suratul Falaq, ambayo Suratul Falaq katika Qur'an ni sura ambayo ina aya 5, ni sura ya 113. Baada ya hapo inakuja Suratul Nas ambayo ndiyo sura ya mwisho katika Qur'an. Sasa hii Suratul Falaq tuliisoma tukawa tumeishia wa min sharri naffathati fil uqad, tukaieleza na tukaonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanyiwa sihiri, alivyorogwa. Ikabakia aya ambayo tumeonelea tena turudi kutoa faida yake kulingana na wasikilizaji ambao wamekuwa wakifuatilia hata nje ya msikiti, kwamba tuirudie tena hii aya kutokana na umuhimu wake na uzito wake, ambayo ni aya ya 5 katika sura ya 113. Katika hii sura 113, Suratul Falaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura Qurtubi akasema fihi tis'u masail, katika hii sura kuna mafundisho 9. Akasema rawa an-Nasai an Uqba ibn Amir, amesimulia Imamu an-Nasai kutoka kwa Uqba mtoto wa Amir. Uqba anasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimfuata Mtume. Nilipomfuata Mtume, wa huwa rakibun, alikuwa yupo juu ya mnyama wake, yani usafiri wake, tuseme yupo juu ya gari, kwa sasa ni gari. Fawada'tu yadayya ala qadamihi au fawada'tu yadi ala qadamihi, nikaweka mikono yangu au mkono wangu kwenye miguu yake. Faqultu, nikamwambia Mtume, aqribni surata Hud, nisomee surata Hud. Aqribni surata Yusuf, nisomee na surati Yusuf. Faqala li, huyu Uqba anasema Mtume akaniambia, lan taqraa shay'an ablagh inda Allah min qul a'udhu birabbil falaq, hutosoma sura ambayo ina kinga kubwa sana na ina fadhila kama Suratul Falaq. Hii ni hadithi katika Sunan Nasai, kitabu al-Isti'adha, kitabu namba 5 ya kitabu namba 50, mlango namba 1, ambao ni hadithi ya 5454. Sasa vile vile kutoka kwa Uqba anasema baina ana asiru ma'a nabii, siku moja nilikuwa ninasafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina aljuhfati wal abwa, kati ya eneo ya Juhfa na Abwa. Hii yote ni mipaka katika mipaka ile miqatul ihram, wakati wa umra au haji. Sasa na Abwa si katika miqat, isipokuwa Abwa ndipo alipozikwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia kueleza katika mwanzoni mwa sura kwamba unapokuwa unatoka Maka kwenda Madina, unapokaribia Madina kwa kilomita kama 50 kuingia Madina, basi kushoto kwako kuna sehemu inaitwa Mastura, kuna mabango yameandikwa. Basi ukitembea kama mita 20 au mita 30 ndipo alipozikwa Mama Amina bintu Wahab, mama yake mzazi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa walipofika pale eneo lililopo kati ya Juhfa na Abwa, huyu anasema idh ghafla ghashatna rihun mudhlima shadida, tulifunikwa na upepo wenye kiza kikali. Ulikuja kama vile upepo, wakati mwingine kuna upepo ule huo unasimama. Fajaala Rasulullah yata'awadh, Mtume akawa anasoma qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mtume akawa anaisoma hii sura wakati ule upepo unavuma, akasoma tena qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Wa yaqul, Mtume anamwambia ya Uqba, ewe Uqba, ta'awadh bihima, likitokea jambo kama hili, upepo kama huu umevuma, upepo mkali sana, na unaona kama upepo mchanga unaruka, basi zisome hizi sura, qul a'udhu birabbil falaq yote na qul a'udhu birabbin nas. Mtume akamwambia fama ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hakuna kinga atakayojikinga nayo kwa shari ya binadamu au ya mashaitani ama ya majini au ya hawa maafriti kama hizi sura mbili, kama hizi sura mbili. Kwa ina maana hapa tunapata fundisho kwamba tunatakiwa tufanye nini inapofika, kwa mfano umetokea ni upepo mkali, sawa, ni upepo mkali, unasoma qul a'udhu birabbil falaq, maana yake ninajilinda kwa Mola wa ulimwengu na vilivyomo ulimwenguni. Min sharri ma khalaq, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya kila alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqa, na ninajilinda kutokana na kiza, kama jioni usiku unaanza giza linapoingia, maana yake ni kwamba umeshamuomba Mwenyezi Mungu msaada. Wa min sharri naffathati fil uqad, na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, yani naomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na wale wachawi wanaopuliza katika vifundo wanapokuwa wanaandaa uchawi wao kwa ajili ya kuwaroga wenzao ama kufanya mambo yao. Alafu wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ubaya wa hasidi, ubaya wa hasidi, uzito wa hasidi atakapohusudu. Kwa hiyo hii ni sura ambayo tunatakiwa tuisome ndugu zangu, wakati wa maghrib inapokuwa inaingia wakati wa saa 11 12, basi tuisome. Sasa pahala tunapomalizia leo, Qurtubi akasema athamina, masala ya 8, wa min sharri hasidin idha hasada, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya hasidi atakapohusudu. Hasidi atakapofanya husda, Allah anajilinda. Kwa hiyo ina maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sura hii pia vile vile ni kinga ya hasadi. Qurtubi anasema kad taqaddama fi surati Nisa, aya kama hii na maelezo kama hii, kuna aya katika surati Nisa unaweza ukarejea. Shekhe Imam Qurtubi akasema maana alhasad, nini maana ya hasadi? Nini maana ya husda? Akasema wa annahu tamanni zawali ni'mati almahsud, ni hasidi kutamani yule anayemhusudu neema imtoke. Alikuwa na biashara zake nzuri ziharibike, alikuwa anapata watoto, watoto waugue wafe, alikuwa na neema zake zimtoke. Pia vile vile wakati mwingine husda inakuja mpaka kwa wanandugu, wanafamilia, wanahusudiana wao kwa wao. Husda inakuja mpaka kwa wafanyakazi maofisini. Huku ndio usiseme, ofisi za serikali kumejaa husda sana sana, vitengo vyote hawapendani wafanyakazi serikalini. Ofisi, makampuni ya watu binafsi, husda, hawapendani. Ukienda misikitini, husda, watu wanahusudiana. Ukienda katika nyumba za kupanga, husda, watu wanahusudiana. Ukienda katika mafremu madukani, sawa, husda, watu wanahusudiana, sawa. Kwa mfano ukienda Kariakoo, sawa, ukienda Kariakoo ambapo tunasema ndio katikati ya jiji la Dar es Salaam, husda imejaa kwa watu wenye maduka, kwa wafanyabiashara, husda imejaa. Kwa mfano kama vile Mombasa, ukienda pale Mwembe Tayari, unachukua Mwembe Tayari unashuka mpaka Digo Road, unakwenda Digo Road kama unakwenda Likoni, ama kama unakuja Majengo.
Kisauni, sehemu zote zile za biashara zimejaa husda,